Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allahu subhanahu wa ta'ala. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kabla ya somo ninakumbusha tena tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amewajalia watu tumekamilisha vifaa vya kurekodia na kurushia matangazo na kurushia masomo. Tumepata vifaa vya kurekodia na kurushia masomo yetu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu awape wote waliotoa, wote waliotoa, na wale ambao walikuwa na nia ya kutoa lakini hawakupata cha kutoa, Mwenyezi Mungu pia walipe kwa uzuri wa nia zao. Leo tunaleta somo linazungumza makundi wakati wa safari. Makundi yani yanayowajibika kwa msafiri, yanayotakiwa kwa msafiri, yanayotakiwa kwa msafiri. Mkirudi nyuma kidogo tu hapo, tulitoa somo aina za wasafiri, tukasema ziko aina mbili, mutafakiru na mutasarifu, na tukataja mutafakiru ndio bora, ubora wake anafanyaje, tukataja mambo yake. Sasa leo tunaleta somo yanayotakiwa kwa msafiri. Tunapokuwa katika chombo cha usafiri, mara nyingi tunakuwa makundi matatu. Ukipanda basi, ukipanda treni, ukipanda ndege, hata usafiri wako wewe, wakati mwingine unakuwa peke yako, lakini unaweza likapakia na kundi jingine. Tunapokuwa safarini kwenye chombo cha usafiri, huwa tunakuwa makundi matatu. Tusichanganye, narudia nyuma. Kule tulisema aina za wasafiri. Leo tunazungumzia yanayotakiwa katika makundi safarini. Kuna kundi la kwanza linaitwa al-ahlu. Al-ahlu, wamiliki. Wamiliki. Na kwenye basi mtu ambaye anahesabika mmiliki ni driver, ndio anachukua nafasi ya mmiliki, hata kama gari hilo si lake, kwa sababu yeye ndio atajua hapa breki haishiki vizuri, taa haziwaki vizuri, kuna madigadi inagonga, yeye ndio anajua. Kwa hiyo anaitwa al-ahlu. Kundi la pili linaitwa al-asdiqau. Al-asdiqau, al-asdiqau ni wale marafiki wa ahlu. Kwa hiyo hapa manake nani? Ni konda, utingo, yani kondakta anaitwa kwenye usafiri ni sehemu anaitwa al-asdiqau. Kwa hiyo tuchukue hivi, tunaposafiri na gari, mwenye gari yumo kwenye gari lakini haendeshi. Tunapokuwa tunasafiri, mwenye gari yumo ndani ya gari lakini haendeshi, haitwi al-ahlu, anaitwa katika al-asdiqa. Anakuwa ni kama na yeye pia ni katika wale marafiki wa driver, kwa sababu traffic akipiga mkono, mwenye gari hawezi kutoka kusema leseni yangu hii, license yangu hii, atauliza dereva, mbona umejaza, mbona umefanya hivi? Kwa hiyo wa kwanza anaitwa al-ahlu ni driver, yule mwenye kuendesha chombo. Kwa hiyo kama ni ndege anajulikana ni pilot, ndio anaitwa al-ahlu. Wale wanaofanya kazi ndani ya ndege wanaitwa asdiqa, ni marafiki wa yule pilot. Na kama kwenye meli ni captain. Kama kwenye mtumbwi sijui anaitwa nahodha, sijui nani, itakuwa hivyo. Hili ni fungu la pili.
Fungu la tatu linaitwa almuarifi. Almuarifi ni yule msafiri mwenyewe kabisa. Ni mimi sasa ambaye nimeingia kwenye basi, ambaye nimekatiwa tiketi, yani abiria manake. Nafikiri nimeeleweka. Kuna al-ahlu ambaye ni driver, anashika nafasi ya mwenye gari, halafu al-asdiqa. Al-asdiqa ni makondakta. Na kwa nini asdiqa, kwa nini makondakta wameitwa asdiqa? Kwa sababu wao ni washirika wa driver, lakini wao ni washirika wa abiria. Ndio maana wanasema wanaitwa asdiqa, marafiki. Sasa haya makundi matatu kwenye usafiri, al-ahlu, al-asdiqa, al-muarif, haya makundi matatu yanatakiwa yakiwa safarini yawe na tabia gani? Iwe ni driver, iwe ni konda, iwe ni abiria, wanatakiwa wawe na tabia gani? Ya kwanza, mtu anatakiwa awe karima, awe mkarimu, awe mkarimu. Kwa hiyo, kwa mfano, dereva anaambiwa, dereva, hebu tununue hapo mbele mahindi. Na mahindi kweli yapo, na watu hawajala kitambo kirefu. Hawezi kusema hapana, tutachelewa kufika. La, lazima awe mkarimu. Umeona? Na hii sifa ni kwa wote. Dereva anatakiwa awe karimu, kondakta anatakiwa awe karimu, na pia abiria anatakiwa awe karimu tunapokuwa katika chombo cha usafiri. Kwa hiyo sisi tumechukua madrasa, tunasafiri tunakwenda kwenye semina. Dereva atakuwa ni ahlu, mwalimu atakuwa asdiqa, wanafunzi watakuwa ni muarifu. Kwa hiyo dereva awe na huruma, awe ni karimu kwa hawa, mwalimu awe ni karimu kwa dereva na kwa wanafunzi wake pia. Tumeona mwalimu akiwatandika wanafunzi kuingia kwenye gari. Lazima uwe karimu safarini. Ya pili, haliman, an yakuna haliman, mtu anatakiwa awe mpole. Haliman, mtu anatakiwa awe mpole. Hata unapozungumza na abiria mwenzako, zungumza naye kwa upole. Hata dereva anapozungumza na abiria wake azungumze kwa upole. Abiria wanapozungumza na dereva wazungumze kwa upole. Hata kama dereva anakwenda mwendo mbaya, basi wazungumzo naye haliman, yakuna haliman, mzungumze naye kwa upole. Ah, dereva utatua bana, hivi sisi tuna watoto bana. La, msogelee, mwambie kaka, mwendo huu tunapata mashaka, si mzuri. Hivyo haliman. Utaona masomo haya hatuyapati kwa sababu gani? Kwa sababu tunaposafiri safari zetu sisi, unalenga kile unachofuata tu, hujui haki yako wewe safarini na haki ya mwenzako ni ipi. Na safari ni ibada. Kama tulivyosema, mtu akiwa safarini ana nafasi ya kuomba dua na ikapokelewa. Ona safari ilivyo na uzito, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameweka sheria ya kupunguza swala. Msafiri mpaka na swala anapunguziwa kwa sababu yumo kwenye ibada nyingine. Kwa hiyo sifa ya kwanza anachowajibika kufanya dereva, kondakta na abiria, alu al-asdiqa al-muarif, anatakiwa awe karimu. Ya pili awe haliman, mpole. Hata kama konda amechanganya siti, mmeandikiwa watu wawili siti moja, basi zungumza naye kwa upole. Haiwezekani bwana, mimi natoa pesa. La, hiyo haitakiwi kwa msafiri. Kinachotakiwa cha tatu, saburan, awe ni mwenye kusubiri. Saburan, awe ni mwenye kusubiri. Dereva awe na subira, kondakta sadaka awe na subira, muarifu abiria naye awe na subira. Unawaambia watu wakachimbe dawa, na wengine unaona wana watoto, na wengine unaona ni watu wazima, tutawacha bana, tutawacha bana. La, mtu anatakiwa awe saburan, awe ni mwenye kusubiri.
Na hata kondakta awe ni mwenye kusubiri, asiwaambie abiria maneno yale ambao hayafai. Tulisafiri siku moja, kondakta akasema kwenda kuchimba dawa na kuchukua chakula dakika 5. Unafanyaje? Kwenda kujisaidia na kuchukua chakula dakika 5, yani unazigawaje? Kwa hiyo maana yake ni kwamba uache kimoja ufanye kingine. Ndio tulikuwa tumechelewa siku hiyo, tulikuwa tunatoka Dar es Salaam tumefika Chalinze, basi ikaharibika. Kwa dereva akawa ni mwendo ule wa haihai. Tumefika Dodoma, tunaambiwa tuchimbe dawa tuchukue chakula dakika 5. Utachimbaje dawa na kuchukua chakula dakika 5? Kwa hiyo saburan, dereva anatakiwa mwenye kusubiri, asdiqa conductor awe mwenye kusubiri, alafu muarif pia na abiria nao awe mwenye kusubiri. Kinachotakiwa cha nne, wasi albali. Wasi albali, awe na moyo mpana, awe na moyo wa kuridhika. Wasi albali, awe na moyo mpana, moyo wa kuridhika. Dereva awe na moyo wa kuridhika, kondakta awe na moyo wa kuridhika, na abiria pia awe na moyo wa kuridhika. Haya yanatakiwa hawa watu wanapokuwa safarini, makundi matatu wote wawe na. Unakuta mtu anawajaza watu hivi kwenye gari, hali ya kuwa njia hiyo inapita magari mengi. Hiki ni kitu ambacho Uislamu haukitaki. Kama ni wakati wa miaka ya nyuma huko usafiri ulikuwa ni shida, kwamba unatoka Shinyanga saa 10 alfajiri unafika Mwanza saa 10 jioni. Wakati ule watu wanapanda mpaka kwenye keria, sio sasa hivi. Sasa hivi mabasi yanapishana. Kwa hiyo wasi albali, an yakuna wasi albali, awe ni mwenye moyo wa kuridhika, awe ni mwenye moyo mpana. Na kwenye kuridhika hapo kuna aina nyingi. Unakuta hata leo imekuwa vurumai, kuna safiri kwa miziki. Sasa dereva kaweka sauti ambalo linafaa kwa muono wake, lakini kuna abiria wengine wanataka sauti iwe juu, mpaka watu wengine wakati wa kusikiza simu inabidi wamwombe dereva, punguza bwana tusikilize simu. Hii haitakiwi. Watu wanapokuwa safarini wanatakiwa wawe ni wenye moyo wa kuridhika, wawe ni mwenye moyo wa kuridhika. Imefikia mahala dereva ametangaza kituo chetu ni sehemu fulani, sehemu fulani, na sehemu nyingine kweli huwa wasimami, basi tupatikane kuridhiana. Usio unalazimisha wewe tu ushushwe nyumbani kwenu. Ayakuna wasi albali, awe ni mwenye kifua kipana, awe ni moyo wa kuridhika. Halafu hasan almuashiri, hasan almuashiri, awe ni mwenye ushirikiano mzuri. An yakuna hasan almuashiri, awe ni mwenye uhusiano mzuri. Dereva awe na uhusiano mzuri na kondakta, kondakta na dereva wawe na uhusiano mzuri na abiria. Lipanda gari, abiria kakatiwa tiketi lakini zimegonganishwa. Sasa abiria anamuomba kondakta, kwa sababu mimi nilikatiwa tiketi, naomba nikae hapo mbele. Hapa mbele akai mtu bana. Sasa hapo umempa ushirikiano kweli, na wewe basi lako ndio limekata tiketi mbili kwa makosa? Lazima iwe hasan almuashir, awe na ushirikiano mzuri. Au inatokea watu kusukuma gari, utoe ushirikiano, usukume. Usiseme ha magari mabovu bana, wasukume wenyewe, mtalala wote njiani. Hasan almuashir, inatakiwa dereva, natakiwa kondakta, natakiwa abiria wawe na ushirikiano mzuri. Lakini pia nafasi ya kusali, dereva umekwenda mwendo mzuri, safari mtawahi, wape ushirikiano wa watu wasali. Ule muda wako ule wa dakika 10 ule, basi ongeza kidogo hata 3, unaweza kuziongeza kwa magirini, watu wakapata nafasi ya kusali. Kwa hiyo hasan almuashir wanatakiwa wawe na ushirikiano mzuri. Ya sita na ya mwisho, daima sirri. Daima sirri, wawe ni wenye kusitiriana.
Daima sirri, an yakuna daima sirri. Haya makundi matatu yanapokuwa na safari yawe na kustiriana mwanzo wa safari mpaka mwisho. Leo kuna wanawake wengine waona kuvaa uchi ndio kupendeza. Leo kuna wanawake wengine wanaona kuvaa uchi ndio kupendeza. Sasa ukigundua mwanamke amevaa uchi, basi mstiri. Mama unatukaliaje bwana, unatukaliaje? La, mstiri, mnong'oneze, gauni yako imepanda, t-shirt yako imepanda, hivi suruali yako imeshuka. Usiseme yeye mwenyewe kakaa ovyo ovyo bana, kwenye kuangalia na kosa gani? La, hayo ni makosa kisheria. Ehe. Kwa hiyo awe ni mwenye kumstiri mwenzako. Mwenzako amekwenda hana chakula, kupeana chakula siku safarini hatari, basi mpe pesa. Mpe pesa bwana, na wewe nunua sambusa, na wewe nunua bajia, na wewe nunua hivi. Mstiri mwenzio. Watu wanasafiri kwa hali ngumu. Kuna watu wengine wanapigiwa simu ghafla, mzazi wako amefariki ghafla, hajajipanga na kifo hakina taarifa. Sasa wewe una mlungula wa kutosha, hebu mstiri mwenzio basi. Ehe, tulikwenda mahala Masange kwa marehemu Sheikh Ramadhani Sungu. Tulipofika kule viatu vyangu vikaibiwa. Tumeingia msikitini viatu vyangu vimeibiwa. Basi alhamdulillah, nawashukuru wale watu tuliokuwa nao Mwanza, nilipata pea mbili za viatu. Mmoja akasema Sheikh chukua hii, mwingine Sheikh chukua hii. Kustiriana, mnapokuwa wasafiri pamoja ni lazima kustiriana. Mwenzako anatapika safarini, kazi ya kula kula mawali asubuhi. Mstiri mwenzio, mtafutie dawa, mtafutie kinguo, kitambaa, nini nini nini, ili umstiri. Haya tunayosoma ni yale yanayotakiwa kwa msafiri awe nayo, wajibu ambao msafiri anawajibikiwa katika makundi yote, awe ni driver, awe ni conductor, awe ni abiria. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.